Matukio ya uchomaji moto na uchimbaji wa madini ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Chome iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro yamepungua kwa asilimia kubwa baada ya kuanza kwa utekelezaji wa mpango wa ushirikishwaji wa wananchi kwenye shughuli za uhifadhi. Mwanaidi Mkwizu na taarifa zaidi.
Mhifadhi mkuu wa hifadhi hiyo ya Chome Bwana Bruno Bahane anasema hayo ni matokeo ya uwepo wa kamati za maliasili zilizoundwa katika vijiji vyote 24 vinavyopakana na hifadhi.
Hali ya regeneration, ukiona kuna maeneo yale yaliyoharibiwa yalifanyia rehabilitation na mradi wa EAMCEF. Unaona maeneo yale yamebadilika. Mito ile ambayo ilikuwa imeharibiwa katika uchimbaji madini ilirejeshwa katika hali yake, na mito sasa hivi inaendelea vizuri, na kunakuwa na uhalifu mdogo mdogo kama kusingekuwa na doria, lakini kutokana na doria za mara kwa mara tunaweza kuwadhibiti, tunawakamata na kuwapeleka katika vyombo vya sheria.
Mpango huo wa ushirikishwaji wa wananchi unatekelezwa kwa ruzuku kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Milima ya Tao la Mashariki EAMCEF, ambao mbali na kuwezesha miradi mbalimbali kwa ajili ya uhifadhi na kukuza kipato kwa wananchi, lakini pia wamekuwa wakitoa ruzuku kwa ajili ya uendelevu wa hifadhi.
Kila mwaka tunawapa shilingi milioni 53 kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za utalii na vilevile za utunzaji wa msitu. Fedha hizo zinafanya shughuli kama vile kusafisha mipaka, kufanya doria, kurudisha uoto wa asili kwenye maeneo ambayo labda yameharibika labda kwa moto au kwa watu labda wameingia kufanya kilimo.
Tulikuwa tunapata kuni kwenye msitu wa Shengena, tena kwa shida kweli, kwa sababu tunaenda kuokota kuni, tena tunaenda kuokota kwa mikono. Tuna siku kama 3 kwenye wiki za kuokota kuni, lakini tulikuwa tunatumia zaidi ya mizigo 5 kwa wiki.
Lakini katika hilo pia manufaa ambayo wananchi wengi wameyapata ni kwamba wameweza kupata fedha za kujikimu, lakini pia kuendesha shughuli mbalimbali za kimaisha. Ukizingatia kwamba katika hao ambao wanafanya shughuli hizo tumekuwa tukiwapeleka hata kwenye maonyesho.
Na hapa ni kijijini Mvaa, moja ya vijiji ambavyo vinapakana na hifadhi asili ya mazingira ya Chome katika kata ya Bombo wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Na mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Asante sana Mwanaidi. Wanawake katika mkoa wa Kigoma wameiomba serikali